Uhali gani muungwana unayefuatilia simulizi zetu? Nikukaribishe kwenye sehemu ya pili ya simulizi iitwayo Ramadhani Yangu, simulizi iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Bado una nafasi ya kuwasiliana nasi kwa namba 0625 995872, lakini kutembelea ukurasa wetu wa Facebook wa Jarida la Simulizi. Usiache kulike page hiyo, na YouTube tunapatikana Mwenenu Media. Sauti ya mwanamuziki Don Williams ilikuwa ikisikika katika spika za kaunta niliyokabidhiwa kusimamia na kuendesha huduma zote, yaani Waingereza wangeniita barman. Wimbo wa We Got a Love uliniteka sana, haukuniacha salama. Wakati huu nilikuwa nachanganya cocktail huku nikitikisa kichwa changu. Mgeni mmoja aliyekuwa katika hoteli ninayofanya kazi alikuja mpaka kaunta akaagiza cocktail. Baada ya muda wa kupiga funda mbili tatu akasema, "Oh man, you deserve a gift. I like it." Nilipitisha tabasamu. "Thank you mister." Akamwaga $10 mezani na kuniaga. Wakati anaondoka nikimsindikiza kwa tabasamu, kwa mbali nikamwona Nasib anakuja kwa mwendo wa kinyonge sana. Alipofika kaunta alionekana wazi hana furaha. Nikajua kakosa tip tu. Unajua tena sisi wafanyakazi wa hoteli. "Oh bro, usiwaze, wamekuja Warusi ndo wamejaa hapa, wabahiri ile mbaya. Lakini kuna muungwana kanipa $10 hapa. Leo daku nzuri sana. Usihofu, nitasimamia show. Isitoshe pia nimemkabidhi jukumu Chef Abu, kasema ataweka moja ya kistaff sana. Si unajua yule mzee ukishamzuga na glass moja cocktail." Ajabu Nasibu alitabasamu kisha akaniuliza swali gumu sana. Hivi sisi tunafunga kweli mpaka tuwaze daku? Niliacha kufuta glass kwanza, nikamuuliza, ina maana wewe hufungi mwanangu? Nasibu akakaa juu ya kiti akasema, sio sifungi, natatazika sana na malengo yaliyomo katika funga. Ona, tunafurahia tipu zao bila hata ya kujali dhamira zao, bila ya kujali kuwa sisi ni kina nani. Nilikaona kama ananichanganya tu. Unajua, acha kuzunguka zunguka mwanangu, hebu kama una jambo niambie. Nasibu akashuka katika kiti kirefu akasimama akiwa amenipa ubavu, kisha akageuza shingo yake kunitazama. Akasema, tujitafakari ndugu yangu, funga huku unabuni kila aina ya mchanganyiko wa ulevi, funga huku hata kuswali una hofu na kutimuliwa kazi yako, ni funga hii kweli? Nilijiinamia. Nasibu aliendelea, hapa ninaondoka na weeks kaka, wewe ndio muuzaji na mimi ndio mbebaji, na kwenda kutoa huduma ya pombe, yaani mimi na kwenda kumlewesha mtu, kisha najivuna nina swaumu. Kweli ndio hii swaumu? Amelaaniwa muuzaji, mbebaji, mtengenezaji wa pombe. Vipi tuseme tunafunga? Vipi tuamini kwamba funga zetu ni sawa? Nina mashaka katika hili. Nilishusha pumzi nikasema, kaka, sisi ni wasakatonge, unadhani tunafanyaje? Hivyo tufe njaa, tushindwe kuwahudumia wazee wetu? Mola wetu anaona, anajua hatuna jinsi. Nasibu, usichachawe, endelea kupiga kazi. Haya ndio majukumu ya kutafuta riziki yetu. Tufanyeje sasa? Au unataka tuibe? Sikuwahi kumwona Nasibu akicheka katika kicheko cha juu, kisha akasema, tulichagua njia hii sisi wenyewe. Nina shaka sana, nina shaka nakwambia tena. Tungeweza pia kuchagua kazi ambazo hazina kikwazo na imani yetu, ila mapambo ya dunia, tamaa na fahari yake imetufikisha hapa. Mola atusamehe, maana yaonekana tuko katika giza nene na mwangaza hatuuoni mbele yetu. Ikapita dakika ya ukimya, kila mmoja akiwa amejiinamia. Tukasikia sauti ya meneja, we Nasib, kiko wapi kinywaji ulichoagizwa wewe? Yaani mgeni anakusubiri wewe, una akili?
Nitakata katika mshahara wako na kuapia kwa Mungu wangu kama mgeni yule ataondoka. Nilimimina haraka sana. Nasibu alipeleka kwa mbio. Wakati na tafakari uzito wa maneno ya Nasibu, ujumbe wa WhatsApp uliingia. Ni Maria alinitumia video yake akiwa mtupu. Ah, wewe unafanya nini sasa? Nini hiki? Unajua mwenzako niko katika funga, mbona unanitia majaribuni? Nilipohakikisha ujumbe umemfika, nilizima simu, nami nikajiuliza swali lile lile Nasibu aliloniuliza. Hivi kweli mimi nafunga saumu au nafunga njaa? Tulimaliza shifti yetu hii ya usiku, tukaingia room za kulala stafu. Mimi na Nasibu tukaweka daku yetu chini, kisha tukawa tunatazamana tukiyakumbuka mazungumzo yetu. Tulijiuliza, kwani hivi ndivyo tulivyoagizwa? Nasibu akamalizia, ukiendekeza umasikini, ukikosa asbabu njema ya riziki yako, watakulaumu walimwengu na Mola wako anakungoja. Alipomaliza kusema haya, mara simu yangu iliita. Shh, kaka, yule mtasha mwanangu anapiga. Hello. Upande wa pili ukajibu, hello, can you come to my room please? Nilimnyoshea Nasibu dole gumba na kujibu yes, yes, yes. Nilikata simu. Nilipoinuka Nasibu akanizuia. Vipi mzee? Nikamjibu, kaka, mtasha katiki kaka, kaniita room huko, anataka nikatende naye, nalala naye leo huko huko. Pesa ya kufanyiwa mama yangu upasuaji wa appendix hii siwezi kuiacha, lazima nikamshughulikie, nichukue hii pesa. He kaka, unajua uko kwenye funga. Kama nilisita kidogo, kisha nikajibu, Mungu anajua shida yangu kaka, anajua wakati amekupa akili kaka. Kaka, kumbuka kakuumba na akakuwekea njia mbili, uchague mwenyewe. Bado unataka kutumiwa majaliwa yako kama chanzo cha kutenda dhambi? Sasa unafunga nini? Oyo kaka, niache ndugu yangu, niache. Mama yangu ni bora kuliko hivyo unavyodhani wewe. Hivi unataka nimwache mama yangu afe? Nilitoka na kwenda kukidhi haja ya mgeni yule mpaka asubuhi. Asubuhi iliyobadilisha kabisa maisha yangu. Nilichukua ruhusa ya wiki 2 kusimamia matibabu ya mama. Nikiwa katika gari ya Nungwi, nikaanza kujiuliza, hivi ndio nimefunga nini sasa? Usiku nimelala nikizini na ubavu wa haramu. Simu yangu ikaita. Alikuwa mdogo wangu Asma. Kaka, njoo, njoo upesi kaka. Simu yake ilikata. Nikabaki na maswali, huyu vipi? Hata kabla ya kukaa vizuri au kumpigia, ikaingia simu ya mjomba. Akasema, mjomba, uko wapi? Oh, mjomba, niko njiani. Okay, tunaelekea Mnazi Mmoja. Mama yako kazidiwa. Njoo moja kwa moja hospitali ya Mnazi Mmoja. Okay, mkifika mwambieni dokta aanze kufanya kila kitu. Nimefanikiwa lile jambo, nina mpango wa pesa zote zinazohitajika. Nilipofika hospitali, niliona familia nzima imejiinamia. Ni mdogo wangu Asma. Baada ya kuniona aliinuka akapiga yoe la kilio. Kaka, mama, kaka, mama. Mjomba akanizuia, nikabaki na butwaa. Kuna nini? Mjomba akaniambia, jikaze mjomba, mama yako amefariki. Ikawa ni kilio juu ya kilio. Sijui nini kilitokea, lakini nilianguka na nisijue nini tena kiliendelea mpaka baada ya wiki 2 nilipozinduka. Mtu wa kwanza kumuona alikuwa Nasi. Niliona hata haya kumtazama, nikikumbuka dhambi niliyoitenda ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, nikidhani nitamuokoa mama yangu. Leo Mola niliyemkosea, niliyemuasi amemchukua mama yangu.